Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati, na hiyo ndiyo yake. Amen. Ndugu zangu, leo ni Dominika ya nne katika kipindi cha Majilio. Mpaka jioni tunaendelea na Dominika hiyo ya nne, alafu usiku tunaingia mkesha wa Christmas, mkesha wa Noeli. Katika Dominika hii ya nne tunapewa mfano wa Mama BIKIRA MARIA. Tunajua kwamba katika vipindi mbalimbali ya mwaka wa liturujia Mama Kanisa anatuwekea mifano mbalimbali ambayo tuliweze kuiga na kujiandaa kwa ajili ya matukio makubwa katika kanisa kama Krismasi, kama Pasaka na kadhalika. Tunapewa mifano mbalimbali kutoka maandiko matakatifu ya Agano la Kale na Agano Jipya. Basi leo katika Dominika hii ya nne tunapewa mfano wa Mama BIKIRA MARIA. Ukiangalia maisha yake, Mama BIKIRA MARIA alikuwa binti mdogo katika kijiji cha Nazareti, kijiji cha kawaida, ambaye alikuwa anaishi katika familia ya kawaida, hakuna ukuu wowote. Katika mazingira ya Wayahudi, familia ndogo ambayo ilikuwa inaishi, lakini katika familia hiyo tunakuta kabisa kwamba mtoto mmoja ambaye alikuwa amelelewa vema na wazazi wake. Na hivyo huyo bikira amepata fursa katika historia ya wokovu. Tangu mwanzo wa ulimwengu, Mungu alimchagua BIKIRA MARIA katika Agano Jipya awe mama wa mkombozi. Amepewa heshima, amepewa sifa kubwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe baada ya kuona maisha yake. Na hayo ndio tunatafakari katika Injili Takatifu. BIKIRA MARIA alikuwa aina gani? Msichana wa aina gani? Tunajua kwamba tangu kuzaliwa kwake BIKIRA MARIA alikuwa amepelekwa Yoakim na Anna katika hekalu la Yerusalemu na akamtolea kwa Mwenyezi Mungu, akamweka wakfu BIKIRA MARIA wakati wa utoto wake na wazazi wake, ili aweze kuwa mali ya Mwenyezi Mungu, aweze kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na tangu siku alivyopelekwa katika hekalu la Yerusalemu, tunakuta kabisa kwamba BIKIRA MARIA akawa mali ya Mungu, akawa sehemu ya hekalu takatifu, na alikuwa analelewa katika dini ya Kiyahudi. Alikuwa anaishi katika kutii wa sheria zote za Mwenyezi Mungu, na vile vile alikuwa amelelewa katika mazingira ya Kiyahudi kama mtoto mwenye imani katika Mungu wake. Na baada ya kuwa kijana, tunakuta kabisa kwamba BIKIRA MARIA akaendeleza yale ambayo aliyopokea katika maisha yake, na alijua kabisa kwamba Mungu ana mpango wake katika maisha yake, katika moyo wake. Na BIKIRA MARIA akajiweka chini ya ulinzi na utawala wa Mwenyezi Mungu ili Mungu aweze kufanya kazi yake. Hakuwa mwanamke au hakuwa binti wa kawaida. Alikuwa ameguswa na Mwenyezi Mungu, alikuwa amepata neema za Mwenyezi Mungu ili aweze kutunza usafi wa moyo, na ndani ya usafi huo na utakatifu huo Mungu aweze kufanya maajabu yake, ajabu kuu la kumleta mkombozi hapa duniani. Sasa tunakuta kabisa kwamba baada ya kuteuliwa hivyo kwa mama wa mkombozi, kwa njia ya malaika Gabrieli, Mwenyezi Mungu anapeleka ujumbe wake. Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Ndio salamu aliyoleta malaika Gabrieli. Tukiangalia maandiko matakatifu ya Luka tunakuta kwamba malaika Gabrieli anaenda kuwatokea watu wawili tu kupeleka ujumbe wa pekee wa Mwenyezi Mungu. Watu wawili tu. Wa kwanza ni Zakaria, baba yake na Yohana Mbatizaji. Zakaria katika ndoto wake malaika Gabrieli akamwambia siri juu ya mwanaye. Wakati wa uzee atakapozaliwa Yohana Mbatizaji atakuwa nani, atafanya kazi gani? Na wa pili ni mama BIKIRA MARIA. Na tunajua kwamba malaika Gabrieli ni mkuu kati ya malaika wote ambaye anasimama pamoja na Mwenyezi Mungu mbele ya kiti chake kupokea maagizo na kupeleka mara moja ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwa binadamu. Kwa hiyo mara mbili tu watu wawili wakapata neema hiyo ya kuelezwa mpango wa Mwenyezi Mungu katika maisha yao, Zakaria na mama BIKIRA MARIA. Ndio sasa katika somo hili tunakuta kabisa kwamba malaika alipokuja akisema salamu uliyepewa neema. Katika maisha ya mama BIKIRA MARIA Tunakuta kabisa kwamba na katika sala Salamu Maria tunasali kila mara wakati tunaposali rosari au katika nyakati nyingine tunasali sala hiyo na tunamwambia mama, wewe ndio uliyepewa neema. Hakuna mwanamke mwingine ambaye aliyekuwepo kabla ya BIKIRA MARIA na ambaye alikuwepo wakati ule alipokuwa anaishi, na baada ya Mama BIKIRA MARIA hakuna mwanamke yote ambaye aliyepewa neema namna hiyo kwa mama Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu alijua kabisa kwamba huyu binti ameteuliwa na apewe neema za pekee ili aweze kuwa mama wa mkombozi. Hakuna mwanamke mwingine. Salamu Maria, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika bila kujua chochote, mambo yatakuwaje sasa? Kwa nini maneno haya yanakuja kwangu leo? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kazi yako sasa. Mwenyezi Mungu anaweka kazi yake mbele ya Mama BIKIRA MARIA kwa njia ya malaika Gabrieli. Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Kwa ajili ya nini? Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume na jina lako utamwita Yesu, huyu atakuwa mkuu na kadhalika. Maelezo ya kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo mkombozi ndio yanaelezwa pale baada ya kupewa ujumbe huo kwa malaika na malaika Gabriel kwa Mama BIKIRA MARIA. Tazama, utachukua mimba, utazaa mtoto mwanaume na utamwita jina lake Yesu. Wewe sio baba atamwita jina lake Yesu, wewe mwanamke, kwa sababu umepewa neema, umepewa kazi kubwa katika historia ya wokovu. Fanya kazi hiyo unayopewa na Mwenyezi Mungu. BIKIRA MARIA baada ya kupokea ujumbe huu alisema nini? Mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema. Leo tumeweka misa hii ya vijana na watoto, misa ya pili kwa makusudi. Wiki ijayo tunaadhimisha sikukuu ya familia takatifu. Kabla yake kila mmoja ajitafakari, ajipime maisha yake yakoje. Tukilinganisha maisha ya Mama BIKIRA MARIA tuliyosikiliza katika Injili ya leo. Wewe binti, wewe kijana, umeteuliwa na Mungu kwa njia ya ubatizo. Umeteuliwa na Kristo katika kanisa kwa njia ya ubatizo kama BIKIRA MARIA alivyoteuliwa. Na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu umezaliwa upya. Wewe binti, wewe kijana, wewe mdogo, umezaliwa katika kanisa kwa njia ya sakramenti ya ubatizo. Na unapewa neema na Mwenyezi Mungu tangu siku ya ubatizo. Katika sakramenti mbalimbali, katika kusoma maandiko matakatifu na unapomkaribisha Yesu katika moyo wako, Mungu anaendelea kukupa neema zake. Tangu kuzaliwa upya kwa njia ya sakramenti ya ubatizo unaendelea kupewa neema hizo. Lakini baada ya kupokea neema hizo, wewe unafanya nini kama kijana, kama binti, kama kijana mwanaume, mvulana, unafanya nini? Kweli unafanya kama Mama BIKIRA MARIA? Mara ngapi umechafua kabisa maisha yako kwa njia ya uasherati na uzinzi? BIKIRA MARIA aliweka moyo wake safi katika hali ya utakatifu. Alijua kabisa kwamba Mungu alimchagua yeye kuwa mama wa mkombozi, lazima atunze usafi wa moyo. Amepewa neema za Mwenyezi Mungu na akashirikiana na akizitumia hizo neema kwa ajili ya kutunza usafi wa moyo. Lakini wewe binti, wewe mvulana, mara ngapi umeharibu usafi huu wa moyo wako na umeishi katika dhambi ya uzinzi na uasherati? Ujiulize wewe mwenyewe, mara ngapi ulitoa mimba? Mara ngapi umeharibu uhai ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu kama zawadi kwa sababu ya dhambi zako? Mawazo yanazaa matendo na matendo mabaya yanazaa dhambi. Ndio katika hali hiyo wengi walikuwa wanaishi na mpaka leo wanaishi wengine. Pale wewe unafananaje na Mama BIKIRA MARIA katika historia ya wokovu? Matendo mabaya unayoyatenda yanasababisha ufe katika maisha ya kiroho, na pengine unakufa katika dhambi zako hata kiroho. Madhara ya dhambi ni maanguko ya magonjwa mbalimbali na unakufa. Pengine hata Mungu anaweza kukuambia kwamba usizae tena. Ndio adhabu ya Mwenyezi Mungu anaweza kukupa kutokuwa na usafi wa moyo katika maisha yako. Lakini umeteuliwa na Kristo, umeharibu kabisa mpango wa Mwenyezi Mungu katika maisha yako. Ndivyo vijana wa siku hizi wanavyoishi na watoto wanavyojifunza kutoka wakubwa wao. Ulimwengu unabadilika. Masuala ya simu, TV na nini na nini, magazeti tunayofuata yanaharibu kabisa usafi wa moyo wa vijana siku hizi na watoto siku hizi. Na wanafanya mambo ya ovyo ovyo. Wanajua kabisa kwamba ni dhambi, lakini wanajiingiza humo kwa shetani, kwa urafiki mbaya, marafiki wabaya mlionao, mnapelekwa katika hali hiyo. Na uchumi ambao wakati mwingine unakuta kabisa kwamba unao unasababisha uingie katika mambo hayo ya Kuheshimu vitu ambavyo Mwenyezi Mungu aliyokupa. Hebu kijana, mvulana, msichana, ujitafakari kweli, unaendelea kuishije Ukatoliki wako, wito wako ambao Mwenyezi Mungu, unaendelea kuheshimu wito wa Mwenyezi Mungu na unaendelea kutunza usafi wa moyo. Mara nyingi ndivyo ni kwa sababu hawana, wengi hawana nia hiyo ya kutunza usafi wa moyo, na wengine wanapata adhabu hata wasizae baadaye, baada ya kuendelea kuishi katika dhambi za namna hiyo, kinyume na mipango ya Mwenyezi Mungu katika ndoa takatifu, wasizae tena. Mungu anapanga hivyo, kwa sababu uzinzi na uasherati unaleta mambo ya kuzaa watoto, na wakati mwingine unatoa na mimba tayari, mambo yote yameharibika. Sio vijana tu, hata watu wazima wanafanya hivyo, wanakiuka mipango ya Mungu agano la ndoa takatifu. Ndio katika familia mnapoishi sasa, tafakarini vizuri, wewe unalenga nini katika maisha yako? Unaishije maisha haya ambayo Mama BIKIRA MARIA anakuonyesha? Namna gani unatunza usafi wa moyo siku hadi siku kuliko uharibu maisha yako, moyo wako mbele ya Mwenyezi Mungu na kuendelea kukua katika maisha ya kiroho katika neema za Mwenyezi Mungu? Vijana na watoto wengi ni hatarini siku hizi, hatarini. Wengi ni hatarini. Na tumepanga kongamano la vijana. Wangapi wameandikisha kati yenu? Wangapi wameandikisha? Wachache. Inueni mikono, wasimame waliojiandikisha kwa ajili ya kongamano la vijana kuanzia kesho. Wasimame niwaone wangapi. Simameni. Waliojiandikisha kongamano wako wangapi? Wasimame. Watatu, wanne, watano, sita, saba, nane, tisa, 10. 10. 10 tu. Kaeni pale wanafundisha mambo ya kiroho, jumuiya ndogo ndogo, kuishi katika jumuiya na kushiriki katika jumuiya, masuala ya sakramenti ya ndoa takatifu na sakramenti nyinginezo, maisha ya kiroho, maisha ya uchumi, namna gani kijana anaweza kujitegemea. Mambo hayo ndio wanafundisha pale kesho, kuanzia kesho mpaka tarehe 30. Lakini wewe huna nafasi, unaendelea na uchafu wako moyoni, hutaki kujitakasa, hutaki kujifunza zaidi namna ya kuishi kama kijana wa Mungu. Unaendelea na takataka zako moyoni mwako. Pale ndipo unakuta kabisa kwamba unaishi kinyume na mipango ya Mwenyezi Mungu na adhabu zake Mwenyezi Mungu itakujia usipobadilika. Na taarifa nilionayo, kiongozi wa VIWAWA walisema hapa asubuhi kwamba vijana wengine hawashiriki hata kidogo katika jumuiya. Kwa hiyo wazazi na watu wazima walisema kwamba hatutaki kuwachangia vijana wetu hawa. Hawashiriki jumuiya. Vijana hawashiriki jumuiya, hivyo hatutaki kuwasaidia na michango yetu. Unaona sasa, maana yake ni kwamba wengi wenu hawashiriki katika jumuiya. Hamtaki kusali na wanajumuiya. Hamtaki kushiriki na mipango ya kanisa ndani ya jumuiya. Na wazazi wenyewe wanasema hatutaki. Vijana hawashiriki, lakini wanasahau kwamba ni vijana wao wenyewe. Wazazi ni wale wale, lakini hawataki kusaidia wale vijana kwa sababu hawashiriki. Na wewe unategemea nini katika kanisa la Mungu kama kijana wa Mungu? Unategemea nini katika maisha yako kama kijana wa Mungu ndani ya kanisa? Unategemea nini? Jiulize. Kupoteza roho yako, kupoteza afya yako, kupoteza neema za Mwenyezi Mungu na kuendelea kuishi katika dhambi na mwisho wa moto wa milele. Ndio unategemea kupata katika maisha yako? Wazazi, tumetafakari pamoja asubuhi kama watu wa ndoa wafanye nini, warekebishe nini. Tumewapa muda wiki hii, na ninyi tafakarini wiki hii tunavyoendelea na tukio la Krismasi, kuzaliwa mtoto Yesu. Tuendelee kutafakari kama kijana mtoto, kijana wa Mungu, mvulana na msichana, tuendeleje kuishi katika familia zetu na kuwajibikaje katika familia na jumuiya ili kuleta neema za Mwenyezi Mungu na utakatifu wa Mwenyezi Mungu katika familia tunamoishi, katika jumuiya tunamoishi. Tafakarini vizuri. Acha yale ambayo umezoea nayo, uzembe wa kiroho ambapo unaona kabisa kwamba shetani anakuangamiza kwa sababu ya uzembe huo, na katika hali hiyo unapoteza hata neema za Mwenyezi Mungu. Una nguvu ya kupambana na shetani na mambo yake, unaendelea kukandamizwa na shetani, kutenda dhambi na kuishi katika shimo la dhambi, utumwa wa shetani. Vijana wengi, ndugu zangu, hali ndio walionayo.
Jana na juzi na nini tulikuwa na sakramenti ya maungamo, kitu pia hapa. Wangapi walikuja kujitakasa vijana kati yetu mliopo hapa? Wangapi walikuja kuungama na kutakatifuza maisha yako, moyo wako, roho yako, ili mtoto Yesu atakayekuja aweze kuzaliwa ndani ya roho yako? Wangapi? Vijana wote wasimame niwaone. Wapo wengi hapa. Vijana wote wasimame, watoto wakae, vijana wasimame. Kumbe hapo wote ni watoto eh? Hapo wote ni watoto? Simameni. Vijana wote wasimame. Kuanzia 15 hadi 35. Kuanzia 15 hadi 35 wasimame. Hao ndio vijana. Kuanzia 35 wao ni watu wazima, waka na wawache. Ninyi ndio vijana, kaeni. Wapo wengi hapa. Lakini walikuja kuungama wangapi? Usinyoshe mkono. Ujiulize. Upime kabisa dhamiri yako leo. Ndio usiku tunaingia katika mkesha wa Christmas. Kesho ni siku ya Christmas yenyewe. Umejiandaa wewe kijana kwa ajili ya tukio hilo kuu ambalo linakukaribisha wewe kuingia katika utawala wa Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu, tuko pabaya. Tukiangalia maisha yetu na mwenendo wetu, tuko pabaya. Hatuwajibiki katika familia. Hatutaki kupokea malezi ya wazazi na kupokea na kuishi kadiri ya miongozo yao. Hatutaki kuwa na moyo wa kusali kanisani, wanaokuja ni wachache. Hatutaki kupokea sakramenti za Mwenyezi Mungu ambazo aliweka kwa ajili yetu. Hatutaki kusoma Biblia takatifu na kuongozwa nalo. Hayo yote ni nje, out of fashion. Wengine vijana wanasema siku hizi mambo hayo yote ni ya zamani. Vijana wa siku hizi wanasema mambo hayo yote ni ya zamani kwa watu wazima. Kweli walitumia njia hizo watu wa zamani, wakaishi maisha matakatifu, wakawajibika katika kanisa. Na wewe ambaye unasema kwamba ni mambo ya zamani, tayari uko hatarini, uko katika maangamizi. Kwa sababu hayo ndio matakatifu ambayo yanaweza kukusaidia katika maisha yako kubadili mwenendo na kuishi maisha matakatifu kama kijana wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu vijana, msisahau ninyi ni vijana wa Mungu, vijana wa kanisa, sio vijana wa mitaani. Sio watoto wa mitaani nyie. Mmepewa heshima kwa sababu ya ubatizo. Kwa watoto wa Mungu mmezaliwa upya katika ubatizo. Ninyi ni watoto wa Mungu, vijana wa Mungu. Kumbukeni daima wito kuu ambao Mwenyezi Mungu amekupa katika kanisa. Sio watoto wa mitaani, vijana wa mitaani nyie. Ninyi ni watoto wa nani? Mungu. Watoto wa Bwana wetu Yesu Kristo, vijana wa Mwenyezi Mungu Yesu Kristo. Uishi wito huo. Uishi wito huo katika maisha yako ya kila siku. Ndio maana Bikira Maria yule aliyejawa na neema za Mwenyezi Mungu amepewa heshima ya kuwa mama wa mkombozi. Na wewe unapoendelea kuishi na neema za Mwenyezi Mungu, unaposhirikiana na Roho Mtakatifu katika kazi yake, Mungu atakuinua, atakubariki, atakupa mafanikio na mambo yatakuwa mema kwako kama unaishi katika neema za Mungu. Kama unaishi katika neema za Mwenyezi Mungu. Mungu anakupa neema zake kwa namna mbalimbali. Tumia njia hizo katika kanisa ili uweze kukua kama mtoto wa Mungu na uweze kuwajibika kama Bikira Maria kumleta mtoto Yesu, kumpeleka mtoto Yesu kwa watu wengine ambao unaishi nao, hasa kwa vijana wenzako ambao unaishi nao. Peleka Yesu, ni kazi yako. Mpeleke Yesu kwa watu wengine unaishi nao, hasa vijana wenzenu, ili nao watakatifuzwe, waweze kuelewa siri za wito wao ndani ya Roho na kumrudi kwa Mwenyezi Mungu na kuishi kwa ajili yake. Ndio wito tunaopewa na Mwenyezi Mungu. Tuendelee kuishi wito huo kwa uaminifu, ndugu zangu vijana. Tuwajibike ipasavyo katika kanisa kuishi maisha matakatifu, kutunza usafi wa moyo kama Mama Bikira Maria, na tukue katika maisha yetu ya kiroho na kimwili kila siku hadi siku, alafu tuweze kuzaliwa upya pamoja na mtoto Yesu kwenye sikukuu ya Krismasi. Baada ya hiyo tunakuta kwamba Mama Bikira Maria alifanya nini? Akasema mbele ya Mwenyezi Mungu, mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyo nena. Mimi ni mjakazi wa Bwana. Akapiga magoti mbele ya malaika, mbele ya Mwenyezi Mungu, akapiga magoti akasema kwamba mimi ni mjakazi, mimi si kitu mbele yako, lakini fanya unavyotaka na kubali kwa moyo wote yale ambayo unataka kuyafanya, fanya ili niweze kukamilisha kazi yako iliyo mtakatifu. Kuishi katika unyenyekevu wa moyo, kuishi kwa utii kwa amri za Mwenyezi Mungu, Malezi ya wazazi tunayopewa katika familia zetu, katika shule zetu, popote tunapokuwa, jitahidi kupokea hayo yote kwa moyo wa utii na unyenyekevu, ili tuweze kukua kama Bikira Maria. Kama Bikira Maria. Ndugu zangu, siku hizi tukiangalia katika familia zetu, katika vijana wetu, tunakuta kabisa kwamba utii na unyenyekevu hakupo kabisa. Hakuna. Hakuna anayetaka kuongozwa siku hizi. Anaongozwa na simu yake, anaongozwa na marafiki zake wabaya, anaongozwa na mitandao ambayo anayotumia katika maisha. Ndio maongezi anayopata siku hizi, sio wazazi. Ndio vijana wengi wanaofanya hivyo. Wanataka maongozi ya wale ambao wanatenda mabaya. Hatutaki kuwasikiliza wazazi. Unyenyekevu hamna, utii hakuna katika maisha yetu, katika mioyo yetu. Ndio maana mara nyingi tunakuta kabisa kwamba tunaanguka katika mipango yetu kama vijana. Tunaanguka. Vijana wanataka starehe za siku hizi ulimwenguni. Vijana wanataka anasa za dunia siku hizi. Vijana wanataka hata kujaribu mambo ya ndoa takatifu. Haiwezekani, hayo yote ni dhambi. Wewe ujue kabisa kwamba unatenda dhambi unapowaza mambo hayo na unaposhiriki katika mambo hayo ni dhambi, na dhambi zinakuua kiroho na kimwili. Uelewe ukweli huo. Wengine wapo wanaungama alafu wanarudia rudia yale tu kila mara. No, jitahidi kuongozwa na Roho wa Mwenyezi Mungu ili uweze kupata neema zake kuendelea kuishi maisha ya utakatifu pamoja na Bwana. Kwa hiyo wiki hii naomba sana kila kijana ajitafakari katika moyo wake jinsi anavyoendelea kuishi, vishawishi vyake ni vipi, mapungufu aliyonayo ni yapi, na hivyo aweze kuleta mabadiliko, marekebisho katika maisha ili aweze kuzaliwa upya pamoja na Bwana. Ndio wito tuliopewa na Mwenyezi Mungu na kupata heshima kubwa katika maisha yetu, kwa sababu Mama Bikira Maria ndio mfano wetu. Tunapojinyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu, tunapokuwa na utii katika mipango yote ya Mwenyezi Mungu inayokuja kwa namna mbalimbali kwa wazazi na kadhalika, basi tunanyanyuliwa, tunapelekwa juu, tunapewa heshima kubwa, na hivyo wito huo unatujalia amani na furaha katika maisha yetu ya kila siku. Hiyo ndio zawadi ya Kristo anayekuja kuzaliwa kati yetu, ndugu zangu. Basi watoto, vijana, tuwe macho, tuwe macho daima, kwa sababu kuna hatari za kila aina ambazo zinatuzunguka. Katika hali hiyo ya hatari, ndani yake tunakuta kabisa kwamba Mwenyezi Mungu anatupa neema na nguvu tuweze kutubu, tuweze kuweka mioyo yetu safi na kukua katika maadili ya dini, maadili ya Kikristo, ambapo sisi sote tunakutana na Mwenyezi Mungu katika milima wake mtakatifu, na pale ndio Mwenyezi Mungu anafanya maajabu yake ya kutupa nguvu mpya ya kuzaliwa pamoja na Kristo katika maisha mapya. Tumwombe Mungu katika wiki hii tunaposherehekea sikukuu ya Krismasi, mimi na wewe tuwe na mtazamo mpya, tuwe na fikira mpya ambazo zinaweza kutusaidia kuwa pamoja na Kristo daima, tukiacha.